Ndugu wanahabari, kwanza habari za mchana. Nimewaiteni hapa kwa taarifa ya matukio matatu yaliyotokea katika mkoa wetu wa Pwani. Tukio la kwanza ni tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira saa 6:30 usiku katika eneo la kijiji cha Matipwili Mkange, wilaya ya polisi ya Chalinze, mkoa wa Pwani. Mwalimu mmoja wa shule ya Matipwili, shule ya sekondari Matipwili, Mwalimu Isa Anyandwile Mwakilasi, miaka 40, Mnyakyusa huyu. Watu wasiofahamika walirushia nyumba yake petroli na kuchoma moto, na wakati akijiokoa mwalimu huyu alipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili, na hivi ninavyoongea na nyie amelazwa katika kituo cha afya cha Matipwili na hali yake inaendelea vizuri. Tukio la pili ni tukio la mauaji ambalo limetokea tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020 majira ya saa 3 usiku katika kijiji cha Mpaji kilichopo katika wilaya ya kipolisi ya Chalinze mkoa wa Pwani. Katika tukio hili mama mmoja aitwaye Alima Saidi Mpwipwi, miaka 50, Mzigua, huyu mkulima na mkazi wa kijiji cha Mpaji, aliuawa na mtu mmoja ambaye inadaiwa ni shamba boy wake maarufu kwa jina la Bozozo. Mtu huyu alimjeruhi mama huyu kwa kumchoma choma visu sehemu mbalimbali za mwili usiku huo akiwa katika eneo la shamba lake na baadaye kutoroka. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumtafuta na hivi ninavyoongea na nyinyi juhudi zinafanyika za kina kumkamata mtu huyo. Tukio la mwisho na la tatu ni tukio la mauaji ambalo limetokea leo hii tarehe 4 mwezi wa 12 majira saa za usiku katika eneo la Mlandizi. Askari mmoja wa jeshi la wananchi Tanzania kikosi cha 92 KJ aitwaye MT 82994 Koplo Daniel Mirumbe Warioba alimuua mkake kwa kumchoma choma sehemu mbalimbali za mwili. Mwanamke aliyeuawa anaitwa Joyce Ismaili, huyu ni miaka 35, Mkuria, mwalimu wa shule ya msingi Ruvu Darajani. Baada ya mauaji hayo, mtuhumiwa ambaye nimemtaja hapo Bwana Daniel Mirumbe Warioba alijaribu kunywa kitu kinachodhaniwa kwamba ni sumu kwa lengo la kujiua, lakini bahati nzuri jeshi la polisi limemkamata, na ninavyoongea na nyinyi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Tumbi akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ili Mungu amsaidie apate matibabu mema, aendelee kulikabili tukio la mauaji ya mke wake. Rai yangu kwa Watanzania wenzangu wanaosikiza katika mkoa wa Pwani ni kuendelea kutii sheria za nchi, kuendelea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na bila ukakasi. Na sisi kila siku tunaahidi kwamba tutafanya taarifa hizo kazi kwa haraka sana, kwa sababu haya matukio tunayoyaona ni matukio ambayo watu hawatii sheria tu. Tukio la kwanza lile la kuchoma nyumba ya mtu kutokutii sheria, hata kama alikuwa na ugomvi na mwalimu yule, atakuwaje kuripoti katika kituo cha polisi. Tukio la pili, mauaji ambayo nimeliongelea pia, huyu mtu ambaye amemuua mwajiri wake atakuwa pia, kama alikuwa na kitu ambacho ameona sio sawa, afike kwa jeshi la polisi kutoa taarifa. Na tukio la tatu pia ambalo ni la mauaji, mwanaume huyu ambaye ni askari ambaye tunaamini alikuwa na uvumilivu mkubwa, hata kama halisi chochote, alitakiwa achukue hatua kwanza za kifamilia na baadaye za kazini kwake, na hatimaye asingefanya hayo. Kwa hiyo ni watake wananchi wenyewe kuwa watii wa sheria bila kushurutishwa. Naomba kuwasilisha.